Anajiandaa kutenda mema, anajiandaa kutenda mema. Yes, inakuwa namna hivyo mpenzi msikilizaji, sio mwingine bali ni TIMOKA J ambaye anaweza kutupatia kibao safi zaidi ndani ya 98.7 Sayare FM. Ni mgeni wangu ambao nilikuwa namsubiri, itakuwa vizuri niweze kusema naye amefika, licha ananiambia Vane kuchelewa, lakini heri kuchelewa kuliko kukosa, na pia anavyosema katika kibao pale kwamba usione kwamba Bwana kachelewa, anajiandaa kuweza kutenda mema. Karibu sana TIMOKA.
Asante, nashukuru.
Labda utasonga karibu tu ile jamaa, songa na kiti kabisa, alafu itakuwa vizuri jamaa aweze kukupata kabisa. Karibu sana.
Asante, asante, nashukuru.
Labda tu wengi wangependa kujua, jitambulishe tu kwa majina nani?
Kwa majina ni Timothy Kavonga Odenyo. Na majina ya uimbaji ama ya ministry ya uimbaji TIMOKA J.
TIMOKA J.
Yeah.
Labda tu najua hili ningekuwa nilikuuliza kitambo, lakini nitakuuliza kitambo. Nikikujua mara ya kwanza ulikuwa J Soldiers, lakini sasa ni TIMOKA J. Ilikuwaje ukabadili?
Nilibadili ni kwa sababu tukianza tulikuwa kikundi. Lakini sasa kwa sababu tulitawanyika, ikawa sasa ni kuja na hiyo jina ya TIMOKA J.
Okay.
Yeah.
Lakini nyimbo ambazo kwa hivyo hamuimbi pamoja tena?
Ni kwa sababu labda shughuli ya masomo wengine ambao tulikuwa nao umeenda na pia kikazi, ikawa sasa tumetawanyika.
Watu. Okay.
Yeah.
TIMOKA J ilitokana na nini?
Ni jina tu, ni ufupi wa jina Timothy Kavonga.
Okay.
Yeah.
Okay, ona
Na J stands for Jesus.
Okay.
Yeah.
Uimbaji safari hii ulianza lini?
Imekuwa muda ni nyuma 2015. Yeah. Hapo ndio nilirekodi kibao cha kwanza. Yeah.
Msukumo ulitokana na nini, Timo?
Msukumo ulitokana na mwanzo, mimi nimelelewa katika familia ya Kikristo. So babangu alikuwa pastor na pia alikuwa mwimbaji. Hata mara mingi alikuwa akituchekesha akituambia kwamba alikutana na mama wakiwa katika kwaya. Hapo ndio mahali walianza kupatana. Yani sasa si ndio urafiki ukaanzia hapo, ndiposa wakapata wakaoana. So walikuwa wakikutana mara nyingi kwa kwaya. Kumaanisha kwamba walianza yani uimbaji umeanza kuanzia kwa wazazi.
Na kwa hivyo ukaweza kuchukua pale. Na labda uimbaji ni wa aina nyingi, mbona Timo ukaamua kwamba kuweza kuimba gospel?
Sikutaka kwenda kinyume na maadili ya wazazi ambayo wametulea nayo. Ikabidi niende kulingana na venye tumelelewa katika hiyo hali ya Ukristo.
Tumeona vijana wengi ambao wanaingia katika uimbaji, wanaanza safari hii ya uimbaji wa nyimbo za Kikristo, wanasema hailipi, basi wanaamua kuweza kubadili nia. Ni kipi ambacho kimeweka TIMOKA? Manake tangu nikujue umekuwa ukiimba gospel hadi wa sasa.
Okay, sasa si kuweka ya kwamba ninaimba ni kwa sababu ya kupata pesa. Maana ningeweka ninaimba kwa sababu ya kupata pesa, hata ningekuwa nime give up. Maana kuna changamoto nyingi sana. So nilikuwa najua huyu ni mwito, na licha ya kwamba kuna changamoto zake, lazima tu nijitahidi. Ndipo sasa sijakuwa na ile haraka ya kutaka kwamba ninaimba nipate pesa, hapana. Nilikuwa najua ninafanya ni mwito ambao ninamtumikia Mwenyezi Mungu. So wakati ataninua wakati itakapofika.
Kweli.
Yeah.
Labda kufikia sasa nyimbo ni ngapi hivi ambazo umeweza kurekodi?
Kwa albamu ya kwanza niko na nyimbo 6 na albamu ya pili pia iko na nyimbo 6. Yeah.
Siri ni ipi? Maanake unajua kuna wengi nimekutana nao wanakuambia Ivani, nimeandika nyimbo, niko na nyimbo 10 katika kitabu changu. Labda wewe katika kurekodi, kabla hujaenda kurekodi nyimbo, unarekodi wimbo mmoja baada ya mwingine ama unaenda unarekodi nyimbo 5 kwa safari kwa wakati mmoja?
Huwa na rekodi nyimbo baada ya mwingine. Siendi mara moja. Ni kwa sababu sasa unajua hali ya mapato. Yeah, wakati ninapopata fedha kidogo na record, ninapopata ingine na record, alafu pia video na hivyo hivyo, video nafanya moja moja.
Okay. Sawa sawa, mpenzi msikilizaji, nipo naye TIMOKA J Timothy ambaye yupo studioni, mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili. Tumesikia ukiona, usione kuchelewa kwa Bwana ukadhani kwamba amekuacha, anajiandaa. Okay. Ni baadhi ya nyimbo ambazo ameweza kucharaza TIMOKA J.
Bwana anajiandaa
Kutenda mema.
Najua wengi mmeweza kuzipata papa hapa ndani ya 98.7 Sayare FM. Yuko studioni, baadaye nitakuwa nakupatia fursa kuweza kusema naye
Bwana anajiandaa,
ili kwamba tuweze kupata. Je, una swali, una pongezi, una mchango wa aina yote ule?
anajiandaa, anajiandaa. Kumbuka Ayubu aliteseka, mwisho akashinda.
Ni baadhi tu ya nyimbo ambazo ameweza kucharaza. Nipo na kingine hapa mpenzi msikilizaji, itakuwa vizuri tuweze kukipata. Nikirudi nitakuwa nasema naye, alafu pia nikupatie nafasi ya kuweza kuuliza swali. Sio mwisho. Labda sio mwisho, Timo, ilitokana na nini?
Ya kwamba mara nyingi tuna wakati kama mwanadamu tunafanya, yani tunang'ang'ana kufanya jambo na tunafika mwisho mpaka tunakata tamaa. Na hapo mahali ambapo unakata tamaa, hapo sasa ndio wakati huo Mungu anaingilia kati. Yaani wakati umefika mwisho, wewe unaona kwako kwa nguvu zako kama mwanadamu umefika mwisho. Sasa hapo ndio mwanzo Mungu anachukulia hatua yake.
Okay.
So ndio maana nikasema sio mwisho. Wakati huo unaona ni mwisho, lakini kumbe sio mwisho, ndio mwanzo wa Mungu anachukua nafasi yake.
Okay.
Yeah.
Na labda nyimbo zako zinatokana na nini? Ni maisha ambayo umepitia? Manake nikifuatilia nyimbo zako, manake anajiandaa, ukiona kwamba imechelewa, si kwamba Mungu amekuacha, anajiandaa. Kuna kitu ambacho ulikuwa unasubiri Bwana akaweze kukutendea, ndiposa ukaona kwamba uweze kuandika wimbo huo. Kingine hapa sio mwisho, labda ni wewe mwenyewe umekuwa ukipitia, ama ni maisha ambayo unaona watu wanapitia.
Maisha ambayo pia mimi mwenyewe napitia na pia naona watu wanapitia. So inanipea huo msukumo wa kuandika wimbo kwamba ya kunipa tumaini ya kwamba licha ya kwamba napitia hii hali, lakini lazima kuna mwisho. Hiyo hali haitadumu milele. Yeah.
Tuko na watu wengi, mimi nikiwemo, na wasikilizaji wangu baadhi. Niko na rafiki moja anaitwa Kurega Rega, pia tumejaribu wa uimbaji, imekuwa ngumu bwana. Na unajua nyinyi mkiimba inakuwa rahisi, sisi tukijaribu labda ni pale tunapokuwa bafu, tukiwa labda tunaoga, ndio wimbo unakuja.
Unaoga.
Nyinyi bwana, inatoka wapi?
Mara mingi, yani unajua mara mingi unapata waimbaji wako na aina tofauti tofauti ya huo mwito wa kupata wimbo. Kuna wale ambao wanapitia changamoto na kupitia kwa hizo changamoto wanapata wimbo. Kuna yule anaweza sikiza mahubiri na akapata wimbo. Kuna yule anaweza ona situation hali fulani mahali na akapata wimbo. So huwa inategemea na ile huo utunzi wako venye unauweka na kulingana na ile malengo ambayo unataka huo wimbo wako uenende.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, mpenzi msikilizaji, hii hapa kutoka kwa TIMOKA J, sio mwisho.
Sio mwisho wako ni mwanzo wake Mungu. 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 Mwisho wako ni mwanzo wa baraka. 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 Umeteseka nazo shida nyingi za dunia, matatizo ya kusonga huku unalia. Umeomba Mola sana bila kutulia, nami nakusihi tu wewe vumilia. Yaja siku moja Mola atakujalia, usife moyo, tumaini atakushindia. Sio mwisho wako ni mwanzo wake Mungu. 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 Mwisho wako ni mwanzo wa baraka. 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 Milima na mabonde, mema na mabaya, matamu na machungu, kukosa tumaini kila mara maishani tunaishi nazo shida, madhambi yamejaa, matatizo yatusonga, magonjwa bila tiba, ajali kuongezeka, amani kosekana, njaa yangamiza, mafuriko, madhoruba, maafa duniani. Sio mwisho wako ni mwanzo wake Mungu. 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 Mwisho wako ni mwanzo wa baraka. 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 Yesu ni Omega, njia ya ukweli, suluhisho.
Tena jibu uzima wa milele, kesheni mkiomba, maana anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtakalo nami nitawapa, niiteni mimi Bwana nami ndaitika, mlangoni mtabisha nami ndafungua. Sio mwisho wako ni mwanzo wake Mungu. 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 Mwisho wako ni mwanzo wa baraka. Mwisho wako ni mwanzo wa baraka. Mwisho wako ni mwanzo wa baraka. Mwisho wako ni mwanzo wa baraka.
Yes, sio mwisho. It's never too late, mpenzi msikilizaji. Huyu anaitwa TIMOKA J ambaye tuko naye studioni. Nipo na kingine nakipenda, nimekuwa nikisema naye pembeni, ambacho kinakuwa ni kibao safi tena zaidi. Aya, on 0202046155 na 0799999151 na 0202046155. Uko na jambo na la kumfahamisha, anaitwa TIMOKA J. Labda Timo, wacha labda sawa, unaweza ukatumia hizo ili tuweze kusikia msikilizaji ako na jambo la kuweza kutupasha hapa. Sayare FM, halo,
Ivan,
karibu sana.
Kuregarega, salimia mgeni kwa studio hapo.
Asante, nimesalimika.
Amesalimika.
Mimi kitu nimependa na nyimbo ya hiyo nyimbo yake yenye umetoa saa hii ndugu yangu Ivan.
Yes.
Kumbe hata nyimbo ya kanisa ikitengenezwa inaitwa hii inaitwa rap hiyo kwa rhythm, kumbe inaingia mzuri sana hiyo kwa rap.
Reggae, reggae,
Unasikia vile gospel inashuka rap moto tena sana.
Sikukuwa najua na ndugu yangu Ivan Odoi kama wimbo itatoka kama hiyo hip hop hiyo inaitwaje hii nani hiyo rap hiyo?
reggae.
Inaita reggae reggae yani.
Ya hiyo sasa mimi naweza nimwambie afikirie hapo hapo.
Yes.
Ingawa ni maneno ni mingi inatokanga wakati umetoa wimbo watu ni wewe maneno ni mingi inaongelewa, lakini yeye anataka aweke kamba kwa masikio alafu amtumikie Mwenyezi Mungu.
Asante,
Asante sana.
Kuelewa kwa hiyo.
Asante sana Kuregarega.
nashukuru sana.
0202046155 na 0799999151. Mpenzi msikilizaji, sema nami unaweza ukasema nasi tuweze kusikia kutoka kwako. Je, uko na ushauri, uko na pongezi, una jambo la kuweza kuuliza ama kuweza kumweleza mgeni wangu studioni ambaye yuko pamoja nasi? Labda tukiwa katika hali hiyo ya kuweza kuendelea mitandao ya kijamii, watu wangependa labda kukupata, watu wangependa kuweza kuona nyimbo zako.
Yes, wakienda YouTube bado ni TIMOKA J. Unaandika tu Timoka Kiswahili, alafu una space, alafu J. YouTube utaipata hapo. Pia kwa Facebook natumia tu TIMOKA J. Kila mahali tu ni TIMOKA J, hata mpaka TikTok natumia hiyo. Yeah.
Labda umeweza kushughulikia baadhi ya skiza tune za wimbo kama zipo?
Yes, zipo na mara mingi nimeziweka tu pia kwa YouTube na inakuwa vizuri kwa sababu hizo nyimbo zikiwa hapo ziko na Skiza tune.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo skiza tune inapatikana pale kwa wimbo.
Kwa wimbo.
Mpenzi msikilizaji, ungependa kutufahamisha ama kumfahamisha nini mgeni wangu? 0202046155 na 0799999151. Nipo naye TIMOKA J, mwimbaji wa nyimbo za Kiinjili. Mpenzi msikilizaji, nimekufahamisha kuhusiana na kazi zake ambazo amefanya. Timo, labda kolabo, kuna mtu yote ambaye umepiga naye kolabo na kuna yote ambayo unatarajia kuweza kupiga naye kolabo katika siku za usoni?
Yes, kufanya bado sijaifanya, Lakini natarajia ama ninatamani sana kufanya collab. Ya, ingaje saizi sijapata specific yule ambaye tunaweza fanya naye collab.
Na katika safari yako hii kuna mtu ambaye umekuwa ukiangalia ukisema kwamba siku moja labda nikimpata naweza tamani sana kuweza kufanya naye kolabo ama kazi zangu ziweze kuwiana labda na kazi yake kwa mfano tu?
Yes. Kuna mwimbaji ambaye ni Guardian Angel ambayo napenda sana nyimbo zake na pia utunzi wake na venye yeye hufanya. Napenda sana na huwa namfuatilia sana
Kwa hivyo ni mmoja wale ambao unaangazia na kuweza kumwangalia.
sana.
Okay.
Yesu ni muhonyi ndali ndagota mu bindu.
Haya, wacha nikupatie hiki nikirudi, mpenzi msikilizaji, tutakuwa tunasikia kutoka kwake katika hali ya kuweza kutoa wasia wake wa mwisho kwa vijana na wale ambao ni waimbaji upcoming. Maanake unajua kuna wale ambao tunatarajia kwamba nikiimba leo, kesho nyimbo zikuwe zimefika na kusonga. Labda ni kipi ambacho tunaweza tukafanya kuweza kuhakikisha kwamba safari hii tunaenenda nayo kwa pamoja. Yesu no muhonyi, yani Yesu ni mponyaji. Najua hapa rafiki yangu kutoka Huruma atakuwa anafurahia sana, maanake alikuwa ananiambia Ivan, nitafutie moja ya nyumbani. Haya, sasa ndo hiyo, Yesu no muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni mponyaji kwa sababu aliniponya.
Oh, Yesu mwami, hey. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Baba, oh.
Ndali ndagota mu bindu bikibala, Mwami Yesu yakuza ku msalaba, nandugila magobi guboni bwange, nzitomenya ninzima Yesu ni muhonyi. Ndali ndagota mu bindu bikibala, Mwami Yesu yakuza ku msalaba, nandugila magobi guboni bwange, nzitomenya ninzima Yesu ni muhonyi.
Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Kandi yananza natuliza muhonyi. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Kandi yananza natuliza muhonyi.
Echikuhayahaya mu bindu bikibala, ambi ku Mwami Yesu naye mwene raha, kandi niye mwene abe ni bindu byosi, ambi kuye bosi munole buhonyi. Echikuhayahaya mu bindu bikibala, ambi ku Mwami Yesu naye mwene raha, kandi niye mwene abe ni bindu byosi, ambi kuye bosi munole buhonyi.
Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Kandi yananza natuliza muhonyi. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Kandi yananza natuliza muhonyi.
Ambikuye bosi muvene misigo, naye mwami wange arabasoziza, naye arababowainire inyangu, mune muramena nabusangalika zozo. Ambikuye bosi muvene misigo, naye mwami wange arabasoziza, naye arababowainire inyangu, mune muramena nabusangalika zozo.
Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Kandi yananza natuliza muhonyi. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Yesu ni muhonyi chigira ya mbonya. Kandi yananza natuliza muhonyi.
Wenye dhambi nazo shida wanakulilia.
Aya, sawa sawa, mpenzi msikilizaji, huyo ni TIMOKA J ambaye tupo naye studioni. Naona mchungaji Song Sifa tayari ashafika kwenye kipindi Shangararuka, mpenzi msikilizaji, ambaye atakupeleka mpaka mida saa 8. Kabla ya kuweza kumalizana naye, labda ujumbe wako kwa vijana ni upi, Timo, kuweza kuhakikisha kwamba vijana pia wanaweza wakaendeleza talanta hii ya mziki, na pia kwa wazazi, maanake unajua tulipokuwa tukikua, mzazi akisikia kwamba oh, unataka kuimba, alikuwa Kutolea macho mpaka unashangaa. Kabla ya hapo, Reverse sawa tu.
A reverse call request.
Sayare FM. Hello? Sasa ana reverse na anakosa kuzungumza. Okay. Unaweza ukatoa ushauri upi kwa vijana ambao ni chipukizi na pia kwa wazazi kuweza kuhakikisha kwamba wanawaruhusu watoto wao kuweza kukuza talanta?
Kwanza ningependa kueleza vijana kwamba wakati akiingia katika nyanja ya muziki, asiwe mwepesi wa kutarajia kwamba inamlipa. Sasa muziki ni gharama, lazima ugharamike ndiposa wewe pia upate mapato yake baadaye. Kwa hivyo asiwe na ile hamu ama na ile tamaa ya kutaka kwamba akitoa muziki atapata utajiri wa haraka. Hapana, lazima itachukua muda wake.
Kweli.
Vizuri. Na pia kwa wazazi, kwamba mtoto akiwa na talanta ampe nafasi ya kuexpose talanta yake. Kwa sababu talanta inalipa.
Kweli.
Maana mimi hata kupitia kwa uimbaji wangu nimefanya mambo mengi ambayo labda kama singekuwa na hii talanta singekuwa nimeifanya. Nimekutana labda na watangazaji wengi kama wewe, kufika mahali kama hapa ningekuwa nimefika. Kama haingekuwa hii singeweza kufika.
Kweli.
Kwa hivyo sasa ni vizuri kuachia mtoto afanye kile ambacho kiko ndani mwake. Maana hiyo ndio jambo ambalo linaweza kumfanya, talanta inaweza fanya ukae na wafalme. Yeah.
Okay, na labda tukiongea tu tukimalizia mtindo wako. Mbona ukachukua mtindo huo?
Napenda, mimi mwenyewe ninapenda reggae sana. So nikasema ni vizuri niimbe gospel reggae. Alafu pia kuna huyu mwimbaji wa Nigeria. Sijui anaitwa Victor Ogwa, kitu kama hiyo. Huyo pia nilianzia kusikia nyimbo zake mwanzo, ndiposa nikapenda, nikaona kumbe reggae inaweza ikatoa nyimbo nzuri. Yeah.
Okay. Wasia wako na wazo lako kwa wasikilizaji ambao wanapenda nyimbo zako, ungependa kuambia nini tunapomalizia?
Mafans wote nawashukuru na nawapenda sana. Support tu yenu ni kwamba tunaingia pale YouTube, tuna subscribe, tuna watch, tuna share pia. Na kuna hizo codes hapo hivi. Ni vizuri mkinisupport kupitia kwa hizo codes, mkiweka nyimbo zenu kuwa Skiza tune, utakuwa unahubiri indirect.
Okay.
Na itakuwa ni mzuri.
Hainifaidi. Yeah. Piga kidogo freestyle hata watu wajue Timo uko ndani ya mjengo bana. Ni nini, eh?
Okay. Hainifaidi mimi, hainifaidi chochote, itanifaidi nini, mwisho niende jehanamu.
Asante sana Timo, majaliwa tutakutana tena ndani ya 98.7 Sayare FM.
Asante.
Lakini pia wakutizame on Saturday, this coming Saturday. Itakuwa vizuri, utakuwa ndani ya Sayare TV saa 3:30.
Asante.
Okay.
Nashukuru sana.
Wale ambao wanataka kuona Timo, Saturday on Sayare TV saa 3:30 atakuwa pale akipiga gumzo zaidi. Hainifaidi chochote. Haya, sawa sawa. Kutoka kwangu sina la ziada. Saa 6 anaingia Mchungaji Song Sifa kwenye Shangararuka mpaka saa 8. Saa 8 atakuwa anaingia Chumba mpaka mida hiyo ya saa 1. Saa 1 nitakuwepo ba. Timo, namba ya simu ama iko vipi?
Namba ya simu pia iko.
Labda wale ambao wangependa kuwasiliana nawe.
Ya, ni 07 14 49 18 29.
07 14 49 18 29.
Yeah. 14, 07 14 49 18 29.
Sawa.
WhatsApp pia iko.
Okay.
Na naomba na
Haya, asante sana mpenzi msikilizaji, bye bye. Tukutane saa 1 papa hapa kwenye Worship Wednesday.
Maisha yangu ni muhimu, kuishi mimi yanilazimu, mwisho nisiishie kuzimu, kisha niende jehanamu na kuteketea milele.
Hainifaidi mimi, hainifaidi chochote, itanifaidi nini? Mwisho niende jehanamu. Itanifaidi nini? Hainifaidi chochote, nirithi vyote vya dunia.